Walishaoa huko nyuma, wazoefu wenye wake wawili watatu nne, na huyu ambaye haoa leo. Tunakumbushana kwa wale ambao washaoa, na mimi mwenyewe pia najikumbusha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma ila akhir aya. Allah anatuambia, na katika dalili na katika ushahidi wa ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake na kustahiki kwake kuabudiwa yeye, ni kule Mwenyezi Mungu kuwaumbia nyinyi ayuha rijal, nyinyi wanaume, kuwaumbia wanawake tena wanaotokana na nyinyi wenyewe. Hawa wanawake ili wawe ni wake zenu, wake ambao nafsi zenu zitatulizana mtakapoishi nao. Alafu akajalia kwa mume na mkewe mawaddatan wa rahma, upendo, mahaba, malavu na kuoneana mapenzi. Haya ni maneno ya Allah. Kwanza kabisa kaonyesha uwezo wake. Allah ni muweza, Allah ana ukubwa. Katuumbia wanawake sisi ambao wanatokana na jinsi yetu sisi wenyewe, hawakutokana na wanyama, hawakutokana na kuku, hawakutokana na kitu chochote, wametokana na sisi wenyewe, kwa sababu Hawa ameumbwa kutokana na nani? Adamu alayhi salam. Hii ni neema kubwa kwanza. Hapa Allah kutuumbia wanawake wanaotokana na sisi wenyewe wawe ni wake zetu, alafu tukawa twatulizana kwao, ni neema kubwa. Kinyume cha hivyo ingekuwa balaa, kama ingekuwa wake zetu ni manyani, kwamba umuoe nyani, Sheikh Hassan, umuoe nyani, nyani mwambie I love you, atakwambiaje? Wako watu wanabusu manyani na wanakaa nao kama nani, upuzi ule. Hata kumpa ulimi pia mpa, lakini una wasiwasi iza akaning'ata huyo. Lakini yule ambaye ametokana na, yani ni mtu mwenzio, I love you, I love you too, nakupenda, nakupenda na mimi pia, nimeoza kwako, na nasema nimeozeana, mambo yanaenda, ni mwanadamu mwenzio, hata ukilala huna wasiwasi. Lakini mkeo nyani ukilala nikijitikisa kidogo ndio wasiwasi, nikageuke hivi, lakini mwanadamu mwenzako huna wasiwasi. Hii ni neema kwa yatakiwa kushukuriwa. Na neema hii ya kushukuriwa huyu mwanamke, Allah kutupa mwanamke kwamba ndio tupata utulivu kwao, kushukuriwa kwake ni kufanyaje? Neema ziko tofauti tofauti. Ukipewa neema ya mali, basi ile mali uitumie kihalali. Ukipewa neema ya mtoto, basi umlee malezi mazuri, umrudishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukipewa neema ya mke, basi ishi naye vizuri, hakuna zaidi ya hapo, ishi naye vizuri. Ndio Allah akasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake hao wanawake kwa wema. Kwa hiyo kumshukuru Allah katika neema ya mke ni kukaa naye vizuri. Alafu tuje kwenye kipengele hiki hapa ambacho kipengele kizito mno hiki, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia Allah kati ya mume na mke, mume na mkewe, akaweka upendo. Hadha min a'zami ni'am, huu upendo ulioweka Allah kati ya mke na mumewe ni miongoni mwa neema kubwa sana ambazo Mwenyezi Mungu amewaneemesha watu wake. Bila upendo hamwezi kukaa pamoja, ndivyo sivyo jamani? Huyu bwana amempenda huyo mwana wa kike wa amiri wetu hapa, na maana naye akampenda huyu, ndio maana waoana. Isingekuwa upendo wasingeoana, na Allah anataka upendo uendelee, ndio maana akaweka kati ya mume na mke upendo ili maisha yaendelee. Kwa nini upendo umewekwa? Umewekwa litadumu ulfa, litaduma ulfa, ili mazoea, upendo, kushikana kuendelee na msingi wa familia huo imara.
Upendo ndio unaofanya mambo haya, si pesa zako, si cheo chako, si chochote. Upendo ndio kitu ambacho yumsiku alaqati linsania. Upendo ndio kitu ambacho kinakamata mahusiano ya kibinadamu, kijamii, kindoa na kadhalika. Sisi wote hapa kama si upendo tusije kuwa hapa. Sheikh Hassan Ahmed anatoka Mombasa Kenya, kaja hapa. Kilichomleta hapa sio ndoa, ni upendo. Sasa kwenye upendo ndio kupatikana mambo haya. Angekuwa hana upendo huyu asingekuja. Na mimi Sheikh Juma huyu siye aliyenialika hapa, ni Sheikh Hassan Ahmed. Kwa upendo Sheikh akamwambia nitafutie Sheikh Hassan akatafuta baba Kiwashi. Huyo na mimi huu wote ni upendo. Sasa huu upendo huu ndio unatakikana sana kwenye ndoa Sheikh. Biduni mahaba, bila upendo ndoa haidumu. Allah akaweka upendo, sisi tuuendeleze upendo katika ndoa. Wallahi hakuna kitu chengine chochote kitakachofanya ndoa iendelee na idumu zaidi ya upendo. Bila ya upendo tatabaadu masafati. Bila ya upendo mko kwenye nyumba moja, kitanda kimoja, shuka moja, sijui nini moja, lakini mko tofauti kabisa. Tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Watu wanalala shuka moja, lakini mtu akigusa na mwenzake akuruta na upendo haupo mwanangu. Wamgusa mwambie shehe akuruta na mtaki. Upendo haupo, lakini upendo ukiwepo, wewe ukenda naye yake. Hata kama umelala kule ukamjaribu kidogo ukalala kule kwenye ukuta kabisa, mwana akipanda moja kwa moja pale toka kule. Lakini kama upendo hamna, ukalala kitandani kidogo, mwana alifanya kama sio afanya nini huku, achukua na usingizi huku, upendo huko. Shekhe, upendo. Tumeambiwa mengi tuongee huko. Ukiwa na upendo, ngoja nimalizie hapa. Pasipokuwa na upendo, kila mmoja anawinda makosa ya mwenzake. Maana usiyempenda uangalie mazuri yake, uangalie mabaya yake tu. Ulinifanya hivi, ukilikumbuka lile kwamba alinifanya hivi, lile alinifanya hivi, lakumbuka na jingine na jingine na jingine, mambo yanaharibika. Judhuru mahabbati taqtauha alisaa, mizizi ya mapenzi inakatwa na mauti. Lakini upendo ukiwepo, hapo pasikilizi sana. Upendo ukiwapo, idha saitara alhubbu fil manzil, upendo ukitawala katika nyumba, kwanza nyumba yanukia maanawia, haikutoa maudhi wala nini, lakini nyumba yanukia. Mimi naongea na watu wazima, mnanielewa. Sheikh Hassan, nyumba hainukii? Kukiwa na upendo nyumba yanukia. Kukiwa na upendo, bamia nageuka lwa nyama ya ngamia. Ndio maana nasema uongo. Mwana anasema bamia tamu hii. Hivi bamia ndio utamu gani? Lakini naona kama ana nyama ya ngamia, ni ule upendo. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha. Moyo wa mtu ukiushika, umeshika sikio lake, umeshika pua yake, umeshika kila kitu, kama ilivyo idha saluha alqalbu saluha aljasadu kullu wa idha fasada fasada aljasadu. Ushike moyo wa mkeo kwa upendo. Ukiwa na upendo, ndio tunaposikia kwenye majumba Bakari aitwa Beka kwa sababu ya upendo, Mariamu aitwa Mamu, Fatuma aitwa Feti. Ni upendo. Kama hakuna upendo utaambiwa tu wewe sijui nini, upendo hakuna. Kwa hiyo upendo ndio kila kitu. Upendo kibatari kitakuwa taa ya umeme, chini kutakuwa ni kitanda, kila kitu mtu anaridhika. Upendo ndio unaolinda vimbunga vinavyotukia majumbani, nyumba zisibomoke. Kunaweza kutokea vurugu kweli kweli, watu wakatukanana, lakini kila mmoja ampenda mwenzie ndani ya roho, mambo yataendelea. Lakini ikiwa hakuna upendo, kitu kidogo. Kwa hiyo cha msingi ni upendo. Sasa upendo waja hivi hivi, namalizia, waja hivi hivi, waja tu umelala na kuamka, upendo umekuja kama nyota ya jaa. Hakuna, kuna sababu, kuna mambo ya kuleta upendo. Allah akipenda tutayazungumza kesho hayo mambo. Hapa nagusa moja tu, maneno mazuri, mistari, jambo ambalo wanawake wengi sisi tunapigiwa simu, wanagomba, hawana raha, wanaume wana maneno mabovu, midomo yao michafu. Watu wanapewa maneno mazuri na bodaboda hizi.
Nyumbani mtu kama hapati maneno mazuri, moyo wake umekauka, hata umpe kitu gani shekhe, utamwona mwana atoka vishipa tu mifupa nini baba, watu wanataka sema baba anini, lakini mpe bamia na upendo, mwana anamwaga shavu, wallahi na bamia lako na upendo, maneno mazuri, nakupenda, I love you, I need you, I miss you. Busu zile Mtume alikuwa akiingia busu akitoka busu. Leo hapo ukiuliza mtu leo umetoka umepiga busu mkeo, watu wapiga mabusu wakati wa kutaka unyumba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mambo yote kesho shekhe. Upendo, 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 upendo. Salamu alaykum wa rahmatullahi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.